Naye huyu afisa habari naye atasema anaitwa nani?
Mimi naitwa Sandali Mandoa Mtenje maarufu Dr. Gama, ni mzee maarufu ambaye nafahamu kwa uchache juu ya historia ya jiwe hili. Mti huu uliangushwa mnamo mwaka 1983 kwa makusudi ya upasuzi wa mbao, na waliokuja kupasua mbao hizi ni Wakinga kutoka huko wilaya Njombe, mkoa wa Iringa. Lakini sasa wakati wanapasua hatukuwa na yakini kwamba mti huu utakuja ubadilike ukawa jiwe, na hatukufanya udadisi wa jambo lolote lile, manake hata uvunaji wa mbao kipindi kile walikuwa wanavuna mbao kiholela tu, hakuna mtu ambaye alikuwa analisimamia jambo hili. Lakini baadaye tukaja tukaona kwamba kuna wenzetu wa misionari hapo Mbesa walikuwa wanakuja hapa, wanatoka wanakotoka, wanarudia maeneo haya haya wanarudi. Sasa tukawa tunajiuliza kulikoni hawa watu wanarudi hapa, kuna nini? Si baadaye kuja kuangalia tunakuta kumbe hawa watu kwa ajili ya mti ule sasa hivi umeshabadilika kuwa jiwe, inawezekana kuna dhamana iliyoko katika jiwe hili. Tukawa tumekwenda kwenda, baadaye tukagundua tena wanabandua bandua magamba. Naona bwana. Lakini ndani ya miaka ya 90 sasa hii 83 kuangushwa, miaka ya 90 mpaka 95, basi ndio kabisa formula ya kuwa huu ni mti inapotea. Kwamba sasa hili ni jiwe, jiwe kabisa. Naona bwana. Lakini vile vile bado tuliona bado kulikuwa na ugeni ulikuwa unakuja hata bila kuona uongozi wa kijiji, wanaondoka, tumewakuta wazungu pale, kuna wenzetu Afrika wako pale, nini wanafanya sasa tukujua. Kwa hiyo hata inapofikia siku ya leo hii, historia fupi ya gogo hili kubadilika kuwa jiwe, basi ndio chanzo chake ilikuwa ni hicho.
Mti mawe ni aina ya mti ambao naita ni jamii ya miti ya mitetereka ambayo inapatikana kwa duniani ni nchi mbili, Amerika ya Kusini pamoja na Tanzania. Kwa Tanzania mkoa wa Ruvuma tu, yaani mkoa wa Ruvuma kwenye wilaya ya Tunduru kijiji cha Mbati, na kwenye wilaya ya Namtumbo kwenye kijiji cha Lekuyu ndio kuna hii miti mitetereka. Asili yake ukiuona juu ni mti wa kawaida, lakini chini ni jiwe. Ni mfumo ambao Mungu nao ametengeneza, ni upekee kwa duniani, tunasema ni upekee kwa sababu chini ni jiwe na ni jiwe zito, na juu ni mti ambao ni mti unaendelea tu kustawi kama kawaida. Yani unajua ukisema utalii, ndio maana unasema utalii wa kusini uko tofauti zaidi, kwamba ni mti ambao upo unaishi, lakini kiini chake cha chini, yani tunasema kwenye stem, samahani natumia lugha ya kimiti zaidi. Kwenye shina tunatumia ndio inakuwa ni jiwe, lakini kule juu kwenye matawi ni matawi tu ya mti kama kawaida. Unachanua, upo unaendelea, maisha yanaendelea, na ina uwezo wa kudumu zaidi ya miaka 120 ukiwa katika hali hiyo hapa duniani. Japokuwa kwamba tunapata shida kwa sababu watu wengi wanaikata, wanaiharibu, lakini tunaendelea kuelimisha kwamba waiache hii miti kwa sababu za kuhifadhi kwa vizazi hivi vya kwetu tulivyovikuta na vinavyokuja pia, kwa sababu hata na sisi tunaacha watoto wetu na wajukuu zetu pia. Ndio raha ya miti mawe.
Huu utakuwa mtijiwe.
Huu mpigiwe ni jibu kweli.
Au tayari?
Yaani jiwe linameguka.
Mimi na lakini pia tunaye mwingine yuko hapa anaitwa Michael. Na.
Yaani jiwe linapasuka kuliko mti.
Yes.
Unaweza mkatoka.